Kwa majina naitwa 69, namba ni 2 from Istanbul Uturuki, jeshini huku juu huku ndo watu wa bado wanapotokea. Kuachana na mpenzi kisa kazi ya bodaboda ndio tayari, kwa sababu anaona ni mtu ambaye unabeba sana wanawake kwa muda mrefu, labda akiimagine vile mnavyokuwa umembeba vile anavyokusogelea, anahisi kama ni nani, ni mtu wako. Kwa hiyo iwapo imepelekea changamoto kubwa sana kuachana na wapenzi kibao kisa kazi ya bodaboda. Yani utakufa njaa mjini, uweze ukaendekeza mapenzi alafu kazi ni mbovu. Kwa hiyo natakiwa utengeneze kazi alafu mapenzi baadaye. Kwa hiyo ndo nika move on kihivyo, yani kimtindo kiaina. Yani. Ah, ningejua demu wangu kama ni mcharuko, asingekutana na moyo wangu. Angekuwa ningejua ni mcharuko sio mvumilivu, asingekutana na moyo wangu. Ah, demu wangu alikuwa mcharuko kilanzulanzu cha hatari. Kwa lugha ya vijana sasa hivi wanamuita utumbo. Kwa alikuwa hajatulia, alikuwa mapepe, alikuwa mtu wa tamaa tamaa sana nini. Yani alikuwa ni mtu wa kujiachia sana mbele za watu nini, yani kwa kumwangalia tu hivi unajua hapa ah. Ko nikaamua ku left group tu pale kwake. Tilo uvumilivu wake kwanza. Ama mwanamke akiwa mvumilivu, blaza hapo ushatoboa hapo. Yani sio hapa ni wife material. Umeona, sio vilanzulanzu, vilanzulanzu havisikii, havielezeki, havina uvumilivu. Kwanza kuvielekeza hapo nakuwa ni kipengee. Kwa hiyo ukiona mtoto kwa kike kanyoka hivi, yani uvumilivu upo, uelewa upo, yani anaamini kabisa, unajua hapa wife material yupo. Kufinya breki hivi. Nikifinya breki asogea mbele, yani
Twende sasa.
I'm feeling happy, yani najisikia raha sana. Ndio maana kazi yangu ya bodaboda mimi siwezi kuiacha yani. Kwa hiyo kazi ambayo inaniheshimisha mjini humu. Yani nang'oa na pisi nini humo humo, japo zingine zinakataa, oh malaya, ila humo humo zingine nang'oa. Kwa ni kazi ambayo inanifanya na enjoy sana nini. Au ukifanya breki si anasogea mbele kwa anakukumbatia yani. Kwa hiyo akikukumbatia tu feel happy tu brother, hata kama una stress lazima vipungue.